Wa ba'd, leo tunaianza sura mpya na sura hii inaitwa Suratu An-Namli, si ndio? Suratu An-Namli tunaisoma leo tukianza na aya ya kwanza kabisa inayosema Tasin, Allahu a'lamu bimuradihi bidhalik, ni Mwenyezi Mungu pekee anayetambua makusudiwa ya herufi mbili hizi T na Sin. Tilka ayatu al-Qur'ani, hizi unazozisoma Muhammad, hizi unazozisoma wewe Muislamu, ayatu al-Qur'ani ni aya zitokazo kwenye kitabu cha Qur'ani, sawa? Ni aya za Qur'ani wa kitabu mubin, na kitabu kinachodhihirisha haki na kuidhihirisha batil. Ay mudhhiri al-mudhhiri lilhaqi min al-batil. Unazosoma ni aya za Qur'ani na ambacho ni kitabu kinachoidhihirisha haki kutoka kwenye batil. Hudan, Qur'ani hii ni mwongozo, ni mwongozo unaowaongoza binadamu kutoka kwenye dhalala, upotevu, wa bushra, lakini ni furaha, bishara lilmu'minin, ni bishara njema kwa waumini wanaokiamini kitabu hiki inavyotakikana. Fahimu? Unazozisoma ni aya za Qur'ani na ambacho ni kitabu kilichobainisha haki kutoka kwenye batil. Kitabu hicho ni hudan, ni mwongozo, yani kitabu hiki kinawaongoza binadamu kuwatoa kwenye upotevu kuwaleta kwenye mwongozo wa haki wa Allah, wa bushra lilmu'minin, lakini ni kitabu kinachowapa bishara njema waumini. Kuwapa bishara njema kwa maana ya kuwapa habari za furaha ambayo itatokana na malipo makubwa aliyoyaahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wanaosikiliza maneno yake na kuyaamini. Fahamu? Mu'minina ni kina nani? Almusaddiqin bihi bil janna. Sawa? Alladhina, mu'minina ni wale ambao yuqimuna salata, wanasimamisha sala, kwa maana ya kudumu katika kutekeleza maamuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusimamisha sala ni kudumisha, kuziendea sala kwa wakati wake na kwa masharti yake na nguzo zake, ukaziendea kwa namna alivyoziagiza Mungu na kuzifanya kwa namna alivyozielekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alladhina, wacha Mungu au mu'minina ni wale ambao yuqimuna salata, wanadumisha swala kwa namna yake inayotakikana, wayutuna zakata, na wanatoa zaka wanavyowajibikiwa wakati wake ukishafika. Lakini wahum bil akhirati hum yuqinuna, wao kiyama wanayakini kuwa iko siku Mwenyezi Mungu atakwenda awafufue watu kwa ajili ya kuwalipa. Hao ndio mu'minina. Amewataja Mwenyezi Mungu mu'minina kwa sifa takriban 3 mpaka 4 hapa. Alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinuna. Akhira wanayakini kuwa iko. Yani ukisikia bil akhirati hum yuqinuna, kuwa na yakini ni kama kusema kuwa na hakika. Ukaamini jambo, yani kwa kuwa na uhakika jambo hili liko hivi hivi anavyolisimulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani yako kuhusu kuwa Mwenyezi Mungu atawafufua watu siku hiyo, atawalipa wa peponi waende peponi na wa motoni waende motoni, iko katika kiwango cha yakini, sio kiwango cha mashaka mashaka. Huyo ndiyo muumini anayemzungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina, kwa hakika watu ambao la yu'minuna bil akhirah, hawaamini wao kuhusu kiyama, hawaamini kuwa iko siku Mwenyezi Mungu ataimaliza dunia kwa maana ya kuifikisha mwisho, halafu waliokufa wote wafufuliwe tayari kwa ajili ya hisabu, na baada ya hisabu ni malipo. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina la yu'minuna bil akhirati, kwa hakika wale ambao hawaamini kuhusu siku ya mwisho, zayyana lahum a'malahum, tumewapambia wao matendo yao ya ukafiri na shahawati na kuacha kumsikiliza Mwenyezi Mungu, fahum ya'mahuna, kwa hiyo wao wameemewa, yatahayarun, hawajui wanachokifanya, wameshachanganyikiwa kwa hakika. Sawa? Ambao hawaamini kuhusu kiyama ni wale wanaojua tu utaratibu wa dunia ni watu kuzaliwa na wengine kufa, ndio utaratibu wa dunia ya Mungu. Kwa maana hakuna siku itakuja dunia kwa mtindo huu ifike mwisho. Maana maneno ya kuwa dunia itamalizika yamesemwa zamani, lakini tangu wakati huo tumeendelea kuushuhudia mtindo wa dunia, ni watu kuzaliwa, kukua, kufa, kuzaliwa, kukua, kufa, ni hivyo, hakuna chengine. Sasa habari ya kuwa ipo siku Mwenyezi Mungu ataamua kumaliza uhai wa ulimwengu, haya ni maneno ya hadithi. Kwa hiyo hawa wasioamini kuhusiana na habari ya kiyama, hao tumewapambia matendo yao mabaya wakayaona mazuri, fahum ya'mahun, kwa hiyo wamechanganyikiwa, wanaendelea kufanya madhambi bila ya kujikisia. Ulaik, hao, ulaik, hao watu hao ambao hawana yakini, hawana imani ya kuwa kuna siku kiyama kitasimama, watu hao alladhina lahum su'ul adhabi, hao ndio watu watakaokuwa na adhabu mbaya ya kweli kweli, fi dunya bilqatli wal asri, Watakuwa na adhabu mbaya sana duniani. Shekhe anasema kwa kuuliwa na kutekwa na watu, lakini watakuwa na adhabu mbaya siku ya Kiyama mbele ya Mola wao. Dhahir? Ulaik, watu hao, alladhina lahum su'ul adhabi, ndio watu walio na adhabu mbaya duniani, kwa kuwa duniani watakumbana na madhila mengi kutoka kwa waumini, hususan katika zile nyama zama zile za watu kupigana vita, walikuwa wakipigwa, wakiuliwa, wakitekwa, Lakini si hivyo tu, wahum fil akhirati, na wao siku ya Kiyama humul akhsaruna, ndio watu watakaopata hasara zaidi kuliko watu wengine. Limasirihim ila nnari almuabbadati alaihim, kwa kule kurejea kwao katika moto wa milele ambao adhabu yake haitafika mwisho. Dhahir, wa hum fil akhirati hum akhsarun, watu watapata hasara siku ya Kiyama. Nategemea uhangaike duniani, ufanye amali, angalau basi baada ya dhiki na tabu hizi za ulimwengu ambazo zinatukuta, tuna madonda mengi duniani hapa na majeraha mengi katika miili yetu na nyoyo zetu. Kuna vipindi unakuwa na furaha, kuna vipindi unapitia misukosuko, unapata huzuni, kuna vipindi vya kulia, kuna vipindi vya kucheka. Alhasil, hakuna kipindi ambacho kinabaki katika hali moja siku zote. Imekuwa ni mahali ambapo mara uko hivi, mara uko vile. Angalau basi siku Mwenyezi Mungu akihukumu kukuchukua, basi ukakutane na maisha ya salama na amani huko. Ikishakuwa sasa duniani umehangaika kwa sababu mtindo wa ulimwengu ni hali zake kubadilika kila mara, na akhera ukishafika ukaingia kwenye maisha ya namna hii anayoyasimulia Allah tabaraka wa taala, habari yake inakuwa ngumu ambayo haielezeki kwa hakika. Mwenyezi Mungu atusalimishe, atujalie kuwa katika watu wa peponi. Wa innaka, na hakika yako Muhammad, khitabun linnabii sallallahu alayhi wasallam. Wa innaka, na hakika yako Muhammad, latulaqqa alqur'ana, wewe unaipokea Qur'ani, unaipokea Qur'ani hii min ladun hakimin alimin, kutoka kwa Bwana mwenye hekima kubwa, lakini aliye mtambuzi kweli kweli. Fahim? Wa innaka, hakika yako Muhammad, latulaqqa alquran, unaipokea Qur'ani hii, yulqa alaika bishidda, inawekwa katika kifua chako Qur'ani hii. Kwa hiyo unaipokea Qur'ani hii min ladun hakimin alimin, kutoka mbele ya mwenye hekima lakini aliye mtambuzi wa kiwango kisichoelezeka. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni maneno ya Mungu. Qur'ani si maneno wahe wahe, ni maneno thabit yanayotoka kwa muumba wa mbingu na ardhi, Mola ambaye ndiye Mola wa haki anayeratibu shughuli za ulimwengu na yaliyomo. Fahamu? Sasa kwa kuwa Qur'ani ni maneno unayoyapokea kutoka kwa huyu hakimi na alimi ambaye yeye ni mwingi wa hekima lakini mtambuzi wa kila kitu, tunakusimulia sasa habari. Kwa hiyo uizingatie na uwaambie na kuwasimulia watu wengine.
Muhammad, watajie watu wako mkasa wa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam. Idh qala, wakati ule aliposema Musa, idh qala Musa, wakati ule aliposema Musa bin Imran li ahlihi, kumwambia mke wake, zaujatihi inda masirihi min Madyana ila Misra. Huu ni wakati Nabii Musa alayhi salatu wassalam ametoka Madyana, mji ambao ameishi kwa kipindi kisichopungua miaka 10. Sasa anarudi kuelekea Misri baada ya muda mrefu wa kuondoka katika nchi ile. Akiwa katikati ya bonde, usiku mkubwa, kiza kimetanda, kimetawala, njia haionekani. Kwa hakika ilikuwa ni safari ya shida sana, na usiku ulikuwa si usiku mzuri, bali ni usiku wa kiza sana. Mwenyezi Mungu anasimulia akisema, idh qala Musa, aliposema Musa li ahlihi, kumwambia mke wake, alipomwambia inni, hakika yangu mimi mume wako, anastu naran, nimeuona moto mahali. Inni, hakika yangu, anastu naran, nimeuona moto mahali, na kwa kuwa safari yetu imekuwa nzito kwa sababu ya kiza kikubwa kutanda, basi nakusudia kwenda uliko moto ule nikachukue jambo la kutusaidia. Inni anastu naran, mimi nimeuona moto. Saatikum minha bikhabari, nitakuleteeni kutoka kule uliko moto ule na habari yoyote itakayotupa irshadi, mwongozo wa namna tunavyoweza kuipata njia yetu. Saatikum minha bikhabarin, nitakuleteeni kutokea kule habari, maelekezo an hali tariqi, kuhusiana na hali ya hizi njia, maana zishanipotea mimi. Au ikiwa sikupata habari kwamba, maana alidhania, alikuwa akifikiri kwa kuwa kaukuta moto mahali na moto hauwezi kuwa umewaka wenyewe, akakisia pengine kwenye ule moto yuko mtu, kwa hiyo nikifika nitamuuliza kuhusiana na njia, naye atanielekeza bila wasiwasi. Lakini kama nisipopata habari kwenye moto ule, anasema au atikum bishihabin qabasin, au nitakuleteeni kijinga cha moto kutokea kwenye moto ule. Nisipopata habari, nisipopata maelekezo ya mtu kuhusiana na njia tunayopaswa kupita kuelekea tunapokwenda, nitakuleteeni shihabun qabasin, nitakuleteeni kijinga cha moto, la'allakum tastaluna, ili mupate kuota moto nyinyi binadamu, kwa sababu baridi leo ni kali sana. Sawa? Aitastadfikuna minal bardi, mpate kujikinga na baridi, lakini pia ule moto utakupatieni mwanga mtakaotumia kumulika njia zenu ili muende safari yenu mkiwa mnaona vizuri. Dhahir. Basi Nabii Musa Baada ya kumwambia vile mkewe, moja kwa moja alitoka pale akaelekea uliko moto ule kwa ajili ya kwenda kuangalia moja kati ya hayo mambo mawili aliyomwambia mkewe wakati ule. Alipofika sasa, falamma jaaha, alipofika ulipo moto, nudia, akaitwa Nabii Musa, an burika man fi nnari wa man haulaha. Falamma jaaha, alipofika ulipo moto ule, nudia, akaitwa Musa, an burika man fi nnari, amebarikiwa kwa hakika aliye katika moto huu, kwa maana Musa, wa man haulaha, na walioko pembeni ya moto huu, ail malaikatu, kwa maana ya malaika. Lakini Sheikh Jalali anasema awil aks, akiwa na maana amebarikiwa aliye katika moto huu kwa maana ya malaika, wa man haulaha, na aliye pembeni ya moto huu kwa maana Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Yote inawezekana, sawa eh? Wa subhanallah, na kwa hakika, wa subhanallah, na ametakasika Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin, Mola wa ulimwengu mzima. Haya ni matukio ambayo tunayasimulia mara nyingi, kwa sababu katika Qur'ani kisa cha Nabiullahi Musa kimeelezewa katika sura tofauti tofauti. La kwa kiasi tulivyozoea matukio haya, imefika mahali tunayaona kama ni mambo ya kawaida, lakini lazima mjue kuwa haya sio katika matukio ya kawaida. Haya ni matukio ambayo yalikuwa yamevuka ada, khariqul lil ada, khariqul ada, yamevuka ada matukio haya. Maana uvute sura tu wewe, mfano kijijini kule ambako hakuna hizi habari za mijini, maumeme, mataa, tena katika zile nyakati za zamani zile, hata umeme wenyewe ilikuwa mambo ya maajabu, sawa eh? Unapita mahali kiza kinene usiku katika mapori makubwa, unakwenda unashuhudia mahali moto unawaka, unakwenda pale ukitaraji kupata mwongozo wa mtu au uchukue kijinga kwa ajili ya kuzimulika njia unazopita. Unafika pale hukuti mtu, bali unaukuta moto unawaka wenyewe kwenye kijiti ambacho hakiteketei. Halafu unasikia sauti kutokea pale pale kwenye kijiti inapita fulani pale. Haya ni mambo yalihitaji mioyo migumu, mioyo ya kijasiri, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu alishamwandaa Nabii Musa kuwa mtume na anataka kumpa majukumu, alishamvalisha hizo hali za kuweza kuhimili matukio ya namna ile. Dhahir ya Musa, Mwenyezi Mungu akaendelea kumlingania, kumuita Musa mtume wake, akimwambia innahu, hakika ya hali zilivyo, anallahu, mimi ndiye Allah al-Azizul Hakimu, mwenye nguvu niliye na hikma kubwa. Mwenyezi Mungu kwa mara ya kwanza anajitambulisha kwa Nabii Musa. Anapaswa kujua sasa haongei na jambo la kawaida, anazungumza na Mungu mfalme wa mbingu na ardhi. Innahu ya Musa, ewe Musa we, innahu ashanu, hali Washani ilivyo, ana Allahu, mimi ninayezungumza na wewe ndiye Allah Al-Azizul Hakim, niliye mwenye nguvu, mshindi katika mambo yangu, lakini hekima kubwa nilizo nazo. Kwanza utambue hapa uko kwenye hadhara ya Mungu. Wa alqi asaka, itupe fimbo yako iliyoko mkononi mwako. Wa alqi asaka, itupe chini fimbo ulionayo. Nabiullahi Musa akatekeleza agizo hilo. Falamma raaha, punde alipoiona ile fimbo, tahtazu, inataharaki, inatikisika, kaannaha jannun, kana kwamba ile fimbo ni nyoka mdogo, hayatun khafifatun, nyoka mdogo, kwa sababu ya ule uharaka wa kutikisika. Wala mudbiran, Nabii Musa baada ya kushuhudia kituko kile kwa maajabu na kwa hofu na fadhaa, aligeuka kukimbia. Akaona hapa sasa hapakaliki tena. Kushuhudia mambo haya ni jambo gumu. Dhahiri, Nabii Musa anapokea maagizo kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia itupe fimbo yako, naye akatekeleza agizo hilo. Falamma raaha, maana baada ya kuitupa iligeuka ikawa inafanya inataharaki pale. Falamma raaha, alipoiona fimbo yake, tahtazu, inatikisika, kaannaha jannun, kana kwamba fimbo ile ni nyoka mdogo kutokana na uharaka wa mitikisiko yake. Wala mudbiran, aligeuka kukimbia. Nabii Musa aliona hapa sasa hapakaliki tena, maana akavumilia kuona moto porini usiku ule, akavumilia kuona sauti zinatoka mule kwenye moto. Sasa ameanza kushuhudia vitimbi vya namna ile, akaona hapa sasa haki yake hasa ni kutafuta kujinusuru, si mahali tena pa kukaa hapa. Na unaweza ukaona wewe mwenyewe fimbo yako unayo mkononi kila siku, unakwenda nayo unachungia wanyama, kiti tu mkononi mwako, lakini ghafla unakuja kuonyeshwa kwamba bana Musa, wewe hukubeba jiti tu, hilo sio jiti tu, sawa eh? Hicho unachokibeba hiyo sio fimbo tu, hilo ni jambo kubwa. Unabeba jambo kubwa. Kwa mara ya kwanza unashuhudia uhalisia wa kile unachokichukua kwa muda mrefu, tena katika mahali panapotisha kama hapo porini, lazima ufadhaike sana. Nabii Musa pamoja na kuwa ni mteule wa Mungu, baada ya kushuhudia kituko hiki aligeuka sasa kukimbia. Anatafuta kujinusuru. Walam yuaqib, hakungojea tena hapo. Walam yuaqib, shekhe amefasiri yarji, wala hakurudi tena hapo, akaamua kukimbia asirudi. Walam yuaqib, hakusubiri tena, akaona hapa pashachafuka, pashaharibika hapa. Wakati akikimbia Musa kwa ajili ya kuinusuru nafsi yake, qala, Mwenyezi Mungu akasema tena kumwambia Musa, ya Musa, ewe Musa we, la takhaf, usiogope, usiogope. Unakimbia nini Musa? Tunataka kukupa majukumu. Sasa majukumu huwa hayakimbii, ukae usubiri. Kuna mambo makubwa tunataka kukuagiza, Tunataka kuinusuru dunia kupitia wewe. Sasa lazima uonyeshwe vitimbi na vituko vikubwa vikubwa, moyo wako uthibiti. Sawa? Akaitwa ya Musa, ewe Musa we, innahu sharuma.
Ya Musa, ewe Musa, la takhaf, usiogope, inni, kwa sababu mimi, la yakhafu ladayya, hawaogopi mbele yangu mie, almursaluna, mitume. Anamtambulisha Mwenyezi Mungu, anamwambia Musa, wewe sio mtu wa kawaida. Leo unapaswa ujue nafasi yako, maana alikuwa hajui. Mimi mbele yangu mie hawaogopi almursaluna, mitume. Wewe ni mtume wa Mungu, umechaguliwa kwa ajili ya kubeba ujumbe mzito kwenda nao kwa watu kwa lengo la kwenda kuwaelekeza njia ya haki. Dhahir, Nabii Musa akaona mambo yameshafikia hivyo, ilimlazimu sasa arudi. Sawa eh? Akathibitisha kuwa anayezungumza naye pale ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hazungumzi na jini wala hazungumzi na jambo jingine, anazungumza na Bwana mwenye mamlaka. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, illa man dhalama, isipokuwa yule aliyedhulumu nafsi yake, thumma badala husna, ndio thumma badala husnan ba'da su'in, kisha akabadilisha jema baada ya lile baya alilolifanya. Fa inni ghafurun rahimun, hakika mimi ni mwingi wa kusamehe dhambi za waja, rahimun, tena ni mwenye huruma kweli kweli. Usiogope Musa, rudi. Bahir anasema shekhe, hiyo istithnau munqati'un, lakini hayo ni mambo ya lugha ambayo yataeleweka kwenye upande wa lugha. Hapa tunasoma tafsiri, ingawa tunachunga hizo kanuni za lugha kwa sababu ndiyo mwongozo wetu. Wa adkhil yadak, naingiza mkono wako fi jaibik, uingize kwenye mfuko wako, sawa eh? Uingize mkono wako mfukoni, takhruj bayda, utatoka ukiwa mweupe, min ghairi suin, pasi na ubaya wowote, bila doa. Mkono utatoka unang'ara ukiwa hauna chembe ya weusi baya wowote, basu la shi'ar, utakuwa una miale mkono ambayo inafikia mahali pa kuyapa dhiki macho ya binadamu kuutizama. Sasa hizi tunazokupa hizi, ikiwemo ile fimbo, lakini na huo mkono, fi tis'i ayati, ni katika jumla ya miujiza sita, miujiza tisa, ila Firauna wa qaumihi, tunakutuma Musa uende nayo kwa Firauni na watu wake, innahum, kwa sababu wao kanu qauman fasikin, wamekuwa ni watu mafasiki kweli kweli, wametoka kwenye taratibu za haki. Kazi yao kubwa ni kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya mawili tuliyokuonesha ya fimbo kugeuka nyoka, lakini na mkono kuutoa mfukoni ukiwa mweupe unang'ara, fi tis'i ayati, ni katika jumla ya miujiza tisa unayopewa Musa, ila Firauna wa qaumihi, uende Kwa Firauni na watu wake, innahum, kwa sababu wao, kanu qauman fasikin, wamekuwa ni watu mafasiki, wahuni, hawachungi taratibu katika kuishi. Dhahir. Basi Nabii Musa baada ya kupokea maagizo kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja kwa moja akaamua kuelekea alikotumwa kwa ajili ya kukamilisha utumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu? Falamma jaatuhum ayatuna, wakati zilipowajilia wao sasa Firauni na watu wake, zilipowajilia wao aya zetu, au ilipowajilia wao Firauni na watu wake miujiza yetu tuliyompa Musa, mubsiratan, ya wazi, mudhiatan wadhiha, iliyo wazi kabisa, qalu, walisema hadha sihrun mubinun, hakika huo ni uchawi ulio waziwazi kabisa. Mtu kuchukua fimbo akaitupa chini, tahamaki limegeuka joka, akatia na mkono wake mfukoni mwake au kwenye kaba la kanzu, kuutoa mkono mweupe unang'ara, bighairi su'i, bila doa. Allahu akbar! Haya ni katika matukio makubwa yanayofanywa na wachawi, sio mtu wa kawaida huyu, sawa? Wajahadu biha, wakaipinga. Wajahadu biha, wakaipinga miujiza aliyopewa Musa na Allah tabaraka wa taala. Hawakuikiri kuwa hii ni alama ya kuthibitisha uwepo na umoja wa Mwenyezi Mungu, sawa? Wastaiqanatha anfusuhum, lakini zikayakinisha ukweli na uhakika wa alama hizi, anfusuhum, nafsi zao. Walipinga kwa maneno, wakati ambao nafsi zao zimethibitisha kwamba huo hauwezi kuwa uchawi, bali huo ni muujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na waliipinga kwa sababu ya dhulman, kudhulumu nafsi zao, wa uluwan, na kufanya kiburi tu basi, sawa? Waliipinga kwa dhulma wa uluwan, na kufanya kibri, takabburan anil imani bima jaa bihi Musa, kufanya kibri kumwamini Nabii Musa na yale yaliyokwenda nayo, sawa? Kama alivyosema leo Sheikh Othman kwenye hadhara ile ya dua, wakati tulipozungumza kuhusiana na misikiti kuwa mingi, ikasemekana kwamba misikiti imekuwa mingi kwa sababu watu imekuwa sasa misikiti nyakati za Ijumaa ni miradi, kunapatikana fedha pale. Sasa twaweza ambiana ukweli, jamani, kwa msikiti wetu huu tunatakiwa tusali angalau basi kuwe na misikiti minne, mmoja pembe hii, mmoja pembe ile, mmoja ile, mmoja hii, kwa sababu ili tuweze kuipata hii salatu Jumaa, tusiwe tunasali tu. Sasa utakuja Ijumaa na watu wengine sita, alikuwa swala ya Ijumaa wakipitisha kofia, akija akiangalia ana milioni 1.5, akija akiangalia ana 500,000. Alafu tuseme tuzivunje zote tumpelekee pesa mtu mmoja, si ndio maana yake? Nani atakayekubali? Hata kama ni jambo la kweli, lakini atakayekubali kuitoa kafara milioni 1.5 yake anayoipata Ijumaa, akaamua hii tumpelekee imamu fulani wa msikiti fulani. Haiwezekani mambo haya. Kwa hiyo kama hivyo watu hawa waliyakinisha uhakika wa Musa, lakini walimpinga dhulman wa uluwan, na kufanya kiburi tu. Musa bana, tumwamini Musa. Nani Musa? Bana fandhur. Kwa hiyo tizama wewe Muhammad, kaifa kana aqibatul mufsidin, wewe tizama ni upi ulikuwa mwisho wa watu wanaofanya ufisadi kwenye ardhi. Fandhur, tizama Muhammad, kaifa kana, ni namna gani ilikuwa aqibatul mufsidin, ilikuwa hatma ya watu waliofanya ufisadi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukirudisha macho ukatizama, utagundua kwamba mwisho wa watu wabaya haukuwa mzuri hata kidogo. Dhahiri, eh? Mwisho wa watu wabaya haukuwa mzuri hata kidogo. Na haya ya kuwa mwisho wa watu wabaya sio mzuri, haya hayakufanyika zamani tu, tumepata kuyashuhudia sisi baadhi ya matukio ambayo yametokea zama hizi hizi tu tunazoishi sisi. Mwisho wa taratibu mbaya za maisha ni lazima ukutane na matatizo. Tatoa mifano kidogo kwa ajili ya kuchukua ibra, kwa kuwa sote tumekaa kurasini, baadhi yetu naamini kipindi cha nyuma baadhi ya watu wanamkumbuka bwana mmoja alikuwa akiitwa Kalinga Bebe. Anayemjua maisha yake aliyoyaishi na aliyoyafanya na hatima yake ilivyokuwa, atakuwa ni shahidi wa haya mambo. Bwana Mudi anajua vizuri. Bae alifanya matukio ya maajabu kabisa huyu bwana, kwa sababu sisi tulikuwa tunakaa naye mtaa mmoja hapa. Akafanya vitimbi ambavyo wakati mwingine hata kusema unajisikia dhiki. Huyu alishafika katika kiwango cha kuwa hana akili. Alifikia, alikuwa anaweza kutoka, anaweza kwenda akalewa, akishalewa akatoka mtaani kutokea bondeni kule, akapita mtaani pale mpaka akafika nyumbani kwao, hana nguo hata hii moja. Na hayo mimi ni kama vile namuona, kwa sababu nimewahi kushuhudia mara kadhaa hizo harakati zake. Yeye anaweza akapita tukavua nguo zake hapo, hajali kuna watu, hajali kuna nini, kama mchawi anaiweka begani, au wakati mwingine anajikokota tena hajiwezi, mpaka anafika nyumbani kwake. Alikuwa na wenzake mmoja, yeye alikuwa akishasikia bana ndugu yako ameanza huko, alikuwa na ubavu yule mwanamke, nafikiri mkumbuka, alikuwa anaenda kule anampiga sana, aenda akampiga akambeba akampeleka nyumbani kwao. Ikashuhudiwa siku katika masiku, ana mama yake kalala, anaenda kumvizia mama yake, yuko kalewa taabani, alifika kutani kwa namna hiyo. Huyo mtu alikufa vibaya sana, alikufa vibaya sana. Alikuja kuokotwa asubuhi bwawani pale Magengeni pale, wakamtoa kwenye tope zile za kinyesi. Huo ndio ukawa mwisho wake, akaenda akazikwa. Wengine wako wengi, lakini tunamkumbuka ndugu yetu Jongo. Kwa hiyo ukiishi kwa taratibu mbaya, amini huwezi kumalizika vizuri. Ukiishi kwa taratibu zisizompendeza Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tambua hatima haiwezi kuwa nzuri hata kidogo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kujiangalia, tukajitathmini, Tukaamua kufanya juhudi katika kuyaendea mambo anayoyataka Mungu, lakini kumuomba Mungu atupe taufiki ya kuishi vizuri ili tupate uhalali, angalau Mwenyezi Mungu naye atupe bahati ya kumaliza vizuri hizo siku za mwisho. Natija iliyopatikana kwenye ile juhudi ya Musa kwenda kuwalingania Waisraeli, kwenda kuwalingania Wamisri, Firauni na watu wake, ilikuwa ni kukataliwa na kupingwa moja kwa moja, japo walikuwa wanayakini mioyoni mwao kwamba huyu Musa ni mtume wa haki na haya aliyokuja nayo ni maagizo ya haki kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakamkataa dhulman wa uluwan. Dhahiri. Kwa hiyo wewe Muhammad, tizama uone ipi ilikuwa hatma ya watu wabaya. Watu wabaya siku zote hawakumaliza vizuri maisha yao. Kutokea hapo Mwenyezi Mungu sasa anaanza kutusimulia habari nyingine inayomuhusu Nabiiullahi Suleiman, akisema walaqad ataina Dauda wa Suleimana ilma, kwa hakika tulimpa Suleimana na baba yake Daud, tulimpa ilmu kubwa. Dhahira bilqadai baina nnasi wa mantiki at-tayri wa ghairi dhalik. Shekhe amefafanua sema tulimpa ilmu ya kuhukumu, kuwasimamia watu, mantiki at-tayr, kuzungumza na ndege, wa ghairu dhalik, na mengi mengineyo yasiyokuwa haya. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia walaqad ataina Dauda, kwa hakika tulimpa Daud wa Sulaimana na mwanawe Suleiman ilma, tulimpa ilmu kubwa huyu mtu na mtoto wake. Baada ya kupewa ilmu, wakajithibitisha kuwa Mwenyezi Mungu amewapa ilmu. Qala waqala, wakasema wawili hawa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa neema kubwa alizowafadhili, wakasema alhamdulillah, sifa njema zinamstahiki yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, shukurani njema ni zake Mungu alladhi, Mola ambaye fadhalana, ametupa fadhila sisi zaidi ala kathirin min ibadihi almu'minina, kuliko wengi katika waja wake walio waumini. Fahim? Nabiullahi Daud na mwanawe Suleiman, Mwenyezi Mungu anasema wazi amewapa ilmu kubwa. Wawili hawa walipojua Mwenyezi Mungu amewafadhili ilmu na wakajua ile ni neema ya Mungu, kwa sababu angelitaka asingewapa, angewapa watu wengine. Wakaikabili, wakaipokea neema ya Mungu kwa kumshukuru, wakasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayestahili sifa, alladhi, ambaye faddalana, ametufadhilisha sisi, ala kathirin min ibadihi almu'minina, kuliko wengi katika waja wake walio waumini. Walijua kwamba Mungu amewafadhilisha akawapa heshima kubwa na utukufu kuliko wengi katika waja wake. Kwa hiyo hii ni heshima, kuteuliwa na Mungu ukapewa ilmu, annubuwa, utume, ilikuwa ni jambo kubwa ambalo linastahili aliye na akili salama kushukuru neema hiyo.
Na wawili hawa kwa kuwa walikuwa wanajua, wao walisema wazi wazi, tunakushukuru Mola wetu kwa kutufadhilisha kwa wengi kuliko wengi katika waja wako walio waumini. Na mimi nadhani Mwenyezi Mungu anaanza kutusimulia kisa kikubwa sana hapa cha Nabii Suleiman, anamtaja kwenye sura hii inaitwa Suratul Naml. Na kwa kuwa muda leo sio mzuri, umemalizika, umebakia kidogo tu, mimi ningependa hiki kisa na hii habari ya Suleimani na yaliyojiri kwenye mkasa wake tuje tukisome kuanzia kesho insha Allahul Karim. Tutapata muda mrefu wa kusoma hiki kisa kwa uzuri, basi tutakuwa tumepata faida kubwa kwa baraka zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna matukio mengi ya kustaajabisha kwenye mkasa huu ambao inahitaji muda kuyaeleza. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.